Salama. Kidogo naona mawasiliano yetu sio mazuri. Pengine kuna show ambayo unatarajia kuja kufanya hapa mkoani Tabora. Tungependa pia kufahamu kuhusiana na show yenyewe na namna ambavyo umejipanga kwa ajili ya kuja kutoa burudani hapa mkoani Tabora.
Nafikiri kila kitu kiko sawa na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwanza. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa nini nimechaguliwa mimi nije kufanya kitu kama hicho. Pengine najua mashabiki zangu wa Tabora wamenimisi, kwa hiyo vitu vingi nitakuja, lakini sina mengi ya kuongea. Yaani kikubwa tukutane tu hapo Tabora, sababu Inferno inaitwa Inferno.
Club Inferno.
Inferno, kwa hiyo tukutane hapo, kila kitu kinajulikana hapo, sina mengi ya kuongea.
Okay, asante sana, tunakupa pole kwa changamoto ambayo unapitia kwa muda huu.
Shukrani.
Okay. Sawa, kidogo usikivu kama umekuwa sio mzuri, lakini mwenyewe umeweza kumsikiliza akitoa uthibitisho kwamba siku ya Jumamosi atakuwepo hapa. Kwa hiyo ni wewe tu mpenda burudani kuhakikisha kwamba siku hiyo uko na pesa yako tayari mkononi. Tusije tukaanza tumefika Club Inferno alafu mambo za kusumbuana kuitana viongozi na nini zikawa zinaanza hapo. Au ji unasemaje? Maanake kuna watu wanatoka nyumbani kuja kuita watu viongozi kwenye club.
Hiyo umenipa sikuwa nayo hiyo. Kwamba utasikia kiongozi.
Bana kiongozi ni vipi hapo nini kusumbua watu.
Yeah.
Okay, wakazi wa mkoa wa Tabora wanasubiria kusema uwape neno kidogo kuhusiana na show itakavyokuwa na nini, pamoja na kuwa tayari Aslay mwenyewe ameconfirm kwamba atakuwepo.
Nakubali. Okay, mimi maneno nataka niwape ni machache tu kwamba tunazindua rasmi msimu wa burudani pale Club Inferno. Hii burudani itakuwa ni endelevu, haiishii tu Jumamosi tupu kama ambavyo tumetoa ratiba. Lakini pia hii ni fursa kwa watu wote wa Tabora ambao wana vipaji tofauti tofauti, wanaoimba, wanaodance, wanaochana, wanaofanya vipaji vyote. Itakuwa ni fursa kwao, tunawapa platform kwa ajili ya kuhakikisha vipaji vyao wanaanza safari ya kufikia mafanikio yao na vitu kama hivyo. Lakini generally show itakuwa kali, watu wote tunawakaribisha pale Club Inferno siku ya Jumamosi tarehe 30 au vipi bana, kuanzia saa 1 tu milango inakuwa imefunguliwa, 7,000 yako tu mkononi unakuja kuenjoy, then hiyo burudani inakuwa ni endelevu. Kwa hiyo hata mvua ikinyesha ni burudani ndani zinaendelea kama kawaida. Pako vizuri, na sio tu ujenzi, yani mpaka huduma. Kuna vitu vizuri pale, kuna cocktails, vinywaji vyote imported na exported na vitu kama hivyo, na vyakula, yani kila kitu kinapatikana pale. Kwa hiyo huduma ni nyingi na ni nzuri zote, na wasihofie kuhusu swala mvua wala swala jingine lolote.
G Viper, mimi naomba nikushukuru sana, na wakati mwingine ukiwa na jambo lolote karibu sana hapa nyumbani.
Asante sana.
Okay. Mimi naitwa Stefania Lyson, T4 Baby Kipusa, niko hapa mpaka baadaye sana kuhakikisha kwamba wewe msikilizaji unaendelea kupata burudani. Niko na RDJ Mayunga, usisahau kutembelea akaunti yetu ya YouTube ambapo huko tayari mazungumzo haya utayakuta huko, kuona unyama gani pia utatendeka pale Club Inferno. Usisahau pia kusubscribe kwa sababu wewe utakuwa ni miongoni mwa watu ambao watapata faida sana ya kuwa miongoni mwa watu muhimu wa kwanza kupata notification kwamba CG Online TV kuna jambo kwa ajili yako. Stefania Lyson, T4 Baby, ukiniita Kipusa pia naitika. RDJ Mayunga, tunamaliza kidogo alafu tutarejea baadaye.